Naomba niwape rambirambi zangu kwa wanahabari wote kwa kuondokewa na mwenzenu Balozi Ferdinand Ruhinda aliyefariki tarehe 14 Juni 24. Marehemu Ruhinda alihudumu vyombo mbalimbali vya serikali na alikuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa tasnia hii nchini. Sasa pamoja naye kuna kifo kimetokea na kimenigusa sana, cha mtoto mdogo albino. Alikuwa anacheza cheza nyumbani, katekwa, wamekwenda wamemnyofoa nyofoa, siku tatu hakijaonekana, kimeonekana kimeshaharibika. Sasa pamoja wote wawili, naomba tusimame dakika moja tuwaombee. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Ndugu zangu, niwashukuru pia wadau wa sekta hii kwa mwitikio mkubwa wa kuhudhuria tukio hili. Nilipoingia nilidhani nitakuta watu nusu ya walokuwepo, lakini nilipoingia nikakuta hey, ukumbi umejaa. Kwa nawashukuru pia, na hii inaonyesha kwamba sekta hii sasa ina mshikamano na mnafanya kazi kwa pamoja. Nimefurahishwa na ushiriki mpana wa wadau mbalimbali wa sekta binafsi pia, asasi na jumuiya mbalimbali za wanahabari. Hii ni ishara kwamba wizara inafanya kazi kwa karibu na wadau wengine au wadau wake. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza wanahabari waliochaguliwa au kupata tuzo mbalimbali.